Yes, karibu mdau wa Fresh TV, na kama umechukua time yako umesubscribe my YouTube channel ya Fresh TV, basi utakuwa umetisha sana. Na kukumbusha tu kama hujagusa turn on hapa, hiyo alama ya kengele hapa i turn on ili iweze kukuletea habari zote zinazoingia kwa wakati kabisa, kuletea ujumbe kwamba sasa hivi Fresh TV imeweka video mpya kabisa. Na kama umejoin basi nasi pia tunakuruhusu pia uwe familia ya mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pale, Instagram pale na TikTok, tunapatikana kama Fresh TV Tanzania. Unaweza ukawa umejoin nasi na ukapiga story nasi pale kwenye mitandao yetu ya kijamii. Lakini kikubwa zaidi, kama sasa hivi hujachukua time yako na kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, napatikana kama Maka_Tanzania pale Instagram na TikTok napatikana kama Maka_Tanzania. Pia usisahau Facebook napatikana kama Maka Heli. Tukawa umetisha sana ukijiona nami tukapiga story na ukanipa mawazo mbalimbali. Lakini kubwa bwana, siku ya leo na surprise kwako, kwa sababu naamini kabisa hichi kitakuwa ni kitu cha kushtua na kushangaza kupitia Fresh TV Tanzania. Unajua nini? Iko hivi sasa, mjini kumekuwa kwa moto sana kupitia page mbalimbali za mitandao ya udaku. Lakini sisi pia tumekuwa ni watu wa kufikishia kile ambacho kinaendelea juu ya minong'ono mbalimbali. Minong'ono hiyo unajua ni minong'ono gani? Watu wanakataa bwana. Watu hawataki kuamini kabisa, na watu wamelikataa ili mazima kabisa. Nini ambacho wamekikataa watu kuhusiana na ndege ambayo Diamond Platnumz muda mrefu alikuwa akiahidi au akisema kwamba kuna ndege yake ambayo yeye ameinunua, na hili limezungumzwa muda mrefu sana na watu walikuwa wakilikataa. Na moja ya watu ambao wakilikataa hili ni DC Mwijaku wa Instagram pale. Yeye mara ya kwanza kabisa nadhani nilifanya naye interview pale Clouds, aliniambia kwamba Diamond Platnumz hawezi kununua ndege. Ili kwake alilikataa before, lakini baada ya tuhuma hizi za Diamond kuambiwa na Mwijaku kwamba hawezi kununua ndege, Diamond alikuja baada ya siku chache kusema kwamba ndege yake iko njiani kuja. Lakini kubwa sasa tumeona clip ya Mwijaku akionekana akikimbia, na baada ya muda akasema kwamba sitaki, sitaki. Watu wakajiuliza huenda Mwijaku amepatwa na tatizo la kupandwa na wazimu kichwani, lakini kubwa kumbe Mwijaku alikuwa anamaanisha kwamba hataki kudanganywa na Diamond Platnumz, na akidai kwamba Diamond Platnumz anawadanganya au anadanganya umma kwa kusema kwamba amelipia ndege kwa bilioni 4 na ameonekana kwamba ndege ile haikuweza kuipata kwa wakati. Na hili limekuwa gumzo zaidi kwake kwa sababu tunafahamu DC Mwijaku na Diamond kama ni watu wenye kutupiana story mbaya hivi, na amekuwa akimwataki kwenye mambo tofauti tofauti. Sasa hii imekuwa tofauti kwa watu, na wengine wakiamua kabisa kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba haiwezekani mtu kupoteza bilioni 4 kikawaida tu. Kwa hiyo watu wameenda kwenye mawazo tofauti kabisa kwamba Diamond huenda anatupanga au anaipiga sehemu fulani hivi ya kuizunguka hii ndege, kwa sababu aliahidi yeye kwamba soon kutakuwa na air Wasafi inaweza kufanya kazi juu ya kazi mbalimbali za kusafirisha watu. Sasa baada ya muda Diamond mwenyewe amefunguka na kusema kwamba amelipia ndege bilioni 4, lakini kumekuwa na sintofahamu na yeye pia amelifikisha kwenye vyombo vya sheria au vyombo ambavyo vinaweza kumsaidia kuweza kupata haki zake. Sasa sijui kwa hili ambalo mimi nimekufikishia wewe mdau wa Fresh TV ungekuwa na maoni gani? Lakini Diamond amezungumza kwamba ameliweka hili jambo kwenye vyombo salama kabisa vya sheria viweze kufuatilia hili ambalo linaendelea na aweze kupatiwa stahiki zake. Lakini mimi nikasema si mbaya, wacha nirudi na wadau wa Fresh TV niwaeleze hili, kwa sababu huko mjini limekuwa la moto sana na watu wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali. Sasa mimi nikasema siwezi kulinyamazia ili niweze kukuletea mdau wa Fresh TV tuweze kulijadili, tulinyambue hapa ili tuweze kupata mambo mazuri. Wewe ulikuwa na maoni gani juu ya ndege ambayo Diamond Platnumz anasema alilipia kwa bilioni 4 za Kitanzania, na yeye anadai kwamba kulikuwa na sintofahamu fulani hivi za kuweza kupata hiyo ndege? Lakini kubwa zaidi bwana, watu wamelikataa kabisa hili, wamesema hapana, haiwezekani. Wengine wanasema hawezi kununua hiyo ndege na hakuna kitu kama hicho. Sasa mimi siwezi kuliweka sawa hili bila kupitia mawazo ya wadau ambao wameweza kujoin na mimi, wameweza kuchukua time yao, wamesubscribe my YouTube channel Fresh TV na kugusa turn on na kuwa familia moja. Wamemaliza bando lao, wamemaliza internet ya kuweza kunifuatilia kwenye mambo mbalimbali ambayo nikiyafanya. Nikasema leo nirudi nanyi muweze kunipa maoni yenu. Je, kwa hili tunafahamu serikali imeshanunua ndege mara nyingi sana. Tunafahamu watu mbalimbali kina Davido, kina Burna Boy, wasanii mbalimbali nao wamenunua ndege zao, na taratibu za kununua ndege tunazifahamu, na watu wamemiliki ndege na hatujawahi kusikia hili. Je, kweli kuna uwezo wa kununua kitu ndani ukatapeliwa?
Hili ndio limebaki kwenye maswali mengi sana sana sana, na watu wengi wakijiuliza hilo. Je, kuna taratibu gani za kununua ndege? Je, kweli msanii kama Diamond Platnumz anaweza kudanganya umma kwa kiasi hichi kwamba amelipia bilioni 4 na asifanye hivyo kwa kweli? Kwa hiyo hili mimi naliacha kwako wewe mdau wa Fresh TV ambao umejoin nami na umechukua time yako kabisa ya internet ya nguvu kabisa, ukasema hapana, acha niifuatilie hii voice ya mwanangu Maka, atakuwa ametisha vipi humu. Mimi nakwambia kwamba nimetisha kwamba habari kubwa mjini au vitu ambavyo vinavyoendelea mjini sasa hivi ni habari ya ununuzi wa ndege wa Diamond Platnumz, na Diamond yeye ameenda kupublish kabisa na kusema kwamba amepoteza gharama kubwa sana za kulipia hiyo ndege, lakini manufaa ambayo alikuwa anayatarajia hayajapatikana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni story kubwa sana sasa hivi mjini, na DC Mwijaku ameonekana akiikataa kabisa. So kama umechukua time yako na wewe na umejoin nami, basi mimi nilikuwa natarajia nipate maoni yako na mawazo mbalimbali. Dondosha comment yako hapo chini, na pia nikushauri tu usisahau kulike, kwa sababu ukicomment bila kulike utakuwa kidogo kuna vitu fulani hujaweka sawa. Basi like na comment hapo ili tuweze kupata mwendelezo mzuri sana wa story zetu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kupiga maoni ya kwenu kuyapitia kwenye comment hizo mbalimbali, lakini kikubwa mimi nikushauri tu, kama umejoin nasi basi usisahau kusubscribe Fresh TV Tanzania, na pia kutembelea kwenye peji zetu mbalimbali, kama vile unaweza ukatembelea Facebook pale ukaandika Fresh TV, au ukatembelea Instagram ukaandika Fresh TV Tanzania, na pia ukatembelea TikTok pale ukapiga story na Maka ukaandika Maka_Tanzania pale TikTok, basi ukanipa mawazo mbalimbali na mimi nikarudi nayo hapa kwenye hili ambalo linaendelea. Lakini kikubwa, mji umekuwa moto sana. Tunaona sasa hivi kipindi cha mvua, na serikali inatushauri wadau mbalimbali au watu au wananchi wake kwamba tukae kwa tahadhari, kwa sababu mvua zinazoendelea sasa hivi ni mvua zenye vitisho kidogo, kwa sababu tunaona baadhi ya wananchi mbalimbali wakikutwa na majanga, kama tunaona Ukerewe kule Mwanza na Nsio na sehemu mbalimbali ambazo zimetajwa kuwa zimepata madhara makubwa. Kwa hiyo tunawashauri pia kupitia Fresh TV kwa sehemu hii ndogo tu tunakufikishia habari kali ya mvua ambazo zinaendelea sasa hivi. Pia jamani, tujiandae, tuwe makini kabisa pindi tunapokuwa tunaambiwa na serikali, tunapopewa tamko kwa wale ambao wanaokaa mabondeni, tuweze kuchukua tahadhari jamani, kwa sababu tusisubirie mpaka tukio litukute ndio tukaanza kusema kwamba serikali imetuacha, serikali imetupotezea. Lakini kikubwa serikali ilitoa onyo mapema kabisa kwamba jamani, watu wanaokaa mabondeni, mvua hizi zinazokuja sasa hivi si mvua nzuri, kwa hiyo watu wachukue tahadhari za kutoka mabondeni na kuweza kukaa sehemu stahiki kabisa. Kwa hiyo mimi nikasema nipate nafasi hii pia kuwakumbusha wanafamilia wa Fresh TV, kama huko sehemu unajua kabisa sio mazingira mazuri, basi toka huko ndugu yangu na uangalie sehemu sahihi kabisa, kwa sababu sije kakukuta nyingine ukasema kwamba Maka mbona kunishtua wala kunipa taarifa. Mimi nimekusanua kupitia Fresh TV, basi nikwambie wewe utakuwa ni familia bora kabisa kama utakuwa umepata nafasi hii na ukatoka huko uliko. Mimi ya kwangu alikuwa ni hayo kupitia Fresh TV. Nikwambie tu nitaendelea kuwa nawe hapa, si mwanzo wa kumaliza habari, habari ziko nyingi sana. Pia tutaendelea kukuhabarisha mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye kipindi hichi cha Holiday. Tunafahamu sasa hivi ofa zimekuwa nyingi sana. Join na Fresh TV uweze kutangaza biashara zako, kaa karibu na Maka uweze kufanya mambo yako mbalimbali kupitia page yangu ya TikTok, Instagram. Mimi naweza kufanya kitu kikubwa zaidi ukaona biashara yako ikaenda sehemu nzuri zaidi. Basi mimi nashukuru kutoka hapo awali na kusikiliza tena kwenye comments zako pale YouTube.